Bana, unajua watu wengi sana waliongea kuhusiana na muonekano wa Tanasha Donna. Kuna picha mbalimbali ambazo Tanasha aliposti mwezi wa tatu hivi mwezi wa nne, na tukagundua kwamba Tanasha amefanyiwa surgery na amerekebisha lips yake ya juu hivi sasa hivi imekuwa kubwa kidogo na ukilinganisha na zamani. Hivyo Watanzania pamoja na mashabiki wengi wa Tanasha Donna hawakupendezwa na jambo hili la Tanasha kujibadilisha. Watu wengi wakisema mbona Tanasha ulikuwa mzuri sana na ulikuwa unavutia vile vile ulivyo, lakini sasa hivi ni kama umejaribu hivi. Hivyo Tanasha pengine alijutia kwa sababu kulikuwa kuna comments nyingi sana, watu wengi wakisema hapana, hapa umeharibu, hapa umezingua na vitu kama hivyo, na imani kabisa kwamba Tanasha alikuwa hajisikii vizuri baada ya comments kuwa nyingi sana. Hivyo baada ya miezi miwili mitatu, leo hii Tanasha Donna kuna kitu ambacho amekifanya na amesema mlikuwa hamjui mimi na mpango gani. Na leo hii moja kwa moja Tanasha Donna ametuonyesha mpango wake, na hii ni baada ya miezi miwili baada tu ya Tanasha Donna kufanyiwa surgery. Unajua kwa mara ya kwanza kabisa Tanasha Donna alianza kufanyiwa surgery ya makalio. Hii alifanya mwaka 2022, na baada ya hapo Tanasha Donna akawa na umbo zuri kabisa ukilinganisha na zamani. Tanasha Donna alikuwa na umbo kidogo la kawaida sana. Unajua zamani watu wengi walikuwa wanamcheka sana Tanasha kwamba yuko flat na vitu kama hivyo, lakini Tanasha alichoka na akasema hapana, lazima nifanye surgery, na kiukweli kabisa akafanikiwa kufanya surgery na mwaka 2022 pale. Ilikuwa 2022 21 mwishoni pale Tanasha Donna moja kwa moja akaonekana katika shepu jipya kabisa. Hapo ilikuwa tu ni baada ya Tanasha Donna kufanyiwa surgery ya makalio. Hiyo baada ya watu wengi kumsifia kwamba sasa hivi unapendeza na nini, akasema hapana, itabidi niongeze surgery ya lips. Na hii surgery ya lips kidogo ndo ikaleta maneno mengi sana kupitia Instagram, watu wengi walimsema na vitu kama hivyo, lakini Tanasha akasema hapana, mtaniona baada ya muda mchache tu. Na leo hii moja kwa moja kuna picha hizi hapa ambazo Tanasha ameposti, picha nzuri kabisa. Na hizi picha ameposti baada ya miezi miwili baada ya kufanyiwa surgery. Ukitazama moja kwa moja picha hizi utaona namna ambavyo Tanasha Donna sasa hivi alivyo mrembo, na inakuwa ni ngumu sana kugundua labda pengine kama alishafanyiwa surgery na vitu kama hivyo. Ukimtazama sasa hivi utaona Tanasha Donna ni mzuri na ni mrembo, na hili ndio jambo ambalo Tanasha Donna alikuwa anatamani kuonekana mrembo namna hii hapa. Na hapa chini kwenye comments watu wengi wanasema jamani, tunaomba utusamehe kwa sababu kipindi kile ulipofanyiwa surgery tulikuongelea sana kwamba hujapendeza na vitu kama hivyo, lakini this time around unaonekana umekuwa mrembo zaidi, umekuwa mwanamke ambaye unavutia kweli kweli. Hizo ni comments mpya ambazo zimepatikana leo pale chini kwenye picha hii ya Tanasha Donna, na watu wengi sana wamefurahishwa na muonekano huu hapa mpya wa Tanasha Donna. Basi tukutane hapo chini na utaniambia unahisi Tanasha Donna baada ya kufanyiwa surgery urembo wake umeongezeka tofauti kabisa na kipindi cha nyuma kabla hajafanyiwa surgery. Hapo chini tukutane. Mtangazaji naitwa Hansi David. Asante sana. Asante sana.